Upasuaji wenyewe ulianza Oktoba 2 na kutokana na teknolojia hiyo ya kisasa, mgonjwa na mchangiaji figo hawalazimiki kukaa hospitali zaidi ya siku 10 kabla ya kuruhusiwa.
Kwa yule mgonjwa ambaye anachangia figo unafanyika kwa njia ya matundu madogo. Upasuaji huu hauhitaji kuwa na kufanyika upasuaji mkubwa, maana unafanyika upasuaji mdogo.
Kwa mpokea figo hatutumii tundu dogo, lakini vile vile kwa sababu tunatumia kinaitwa advanced skills. Kwa hiyo hata hivyo ni upasuaji wa kawaida, lakini bado ile eneo la upasuaji, kile kidonda, ile sehemu iliyokatwa inakuwa ni ndogo ukilinganisha na ile upasuaji mwingine ule wa kawaida ambao ulikuwa ukifanyika.
Wagonjwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji huo wameruhusiwa baada ya madaktari kujiridhisha juu ya maendeleo yao, ambapo wenyewe wamejawa tabasamu na machozi kutokana na kutibiwa kwa muda mrefu.
Napenda kumshukuru Mungu mpaka hapa tulikofika ni kwa neema yake.
Shukuru baba yangu aliyewezesha kunitolea figo na madaktari wote mlioko hapa ikiwemo Daktari Park. Nashukuru sana na madaktari wote mlioko hapa.
Kwamba jambo la figo linawezekana kupandikizwa, japo kwamba sisi kule vijijini tunaamini kwamba figo ni ushirikina.
Na kwa utaratibu sasa hivi ni lazima awe ndugu. Mmeona hapa kuna kaka, kuna mtoto ambao wamechangia. Na ukitaka kujua ukubwa wa hili tatizo, hapa tuna upande wa Muhimbili Upanga tunasafisha wagonjwa 150 kila siku ya Mungu. Lakini kwa uwekezaji uliowekwa na serikali kuanzia awamu ya 3, awamu ya 4, awamu ya 5 na sasa umezidi kwenye awamu ya 6, mgonjwa mmoja ambaye tulikuwa tunampeleka nchi za nje kupandikizwa ni milioni 100 gharama yake kwa mgonjwa mmoja. Ukiweka na gharama zingine na kwenda mpaka 120. Maana yake nini? Maana yake kwamba mgonjwa mmoja tuliyekuwa tunampeleka nje tunaweza kupandikiza figo kwa wagonjwa 4 mpaka 5 hapa nchini.
Kwa taarifa zilizopewa, takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zimeeleza kwamba 10% ya watu ulimwenguni kote wana tatizo sugu la figo, na hilo limedhihirika hapa nchini Tanzania kwa maelezo ya mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili eneo la Upanga pamoja na Mloganzila. Ameeleza wanaona idadi kubwa ya watu ambapo kwa siku ni watu 20 mpaka 30, ambapo kwa wiki wanafanya mara mbili, kwa hiyo idadi inaweza kafika 60 hadi 80. Hivyo amewataka wananchi kufuata muundo mzuri wa matumizi ya vyakula, lakini vile vile unywaji wa dawa kiholela waweze kuacha, kwani chanzo kikubwa kinaweza kusababishwa na hivyo. Esther Bila Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.